Naam, tumekutana tena kama ilivyo kawaida asubuhi hivi sasa mpaka masaa 3 ambayo ni ya moto, na nikwambie tu mwezi huu, mwezi Agosti, mambo ni mazuri kwelikweli. Kuna taarifa za michezo ambazo tumekuandalia ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Masaa 3 ambayo yamesheheni habari upasi kuzikosa kabisa. Michuano ya CHAN kama kawaida ikiwa inaendelea kupamba moto, wawakilishi ama nchi tatu za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda, ambao wanashirikiana kuhosti mashindano haya, lakini wawili wenyewe wameenda vizuri. Jana Uganda walikuwa wanacheza na Mbweha wa Jangwani. Tutakwenda kuangalia kile ambacho kimewakuta The Cranes katika uwanja ule wa Nelson Mandela. Tutakwenda kuangalia pia kambi ya Simba Sports Club kule Ismailia nchini Misri wakijiwinda na msimu mpya wa mashindano, lakini kumbuka kule Karatu matajiri wa jiji Azam Football Club na wenyewe wako kule, na mwenzetu Musa Kawambwa naye yuko kule akiwa anapata kibaridi kile cha Karatu. Katika kuandalia yote hayo kwa siku ya leo, Ulama Eid Salum niko hapa pamoja na Rashid Hamis na Endrew Kingamkono. Kama kawaida tunakutana hapa katika jahazi hili la Viwanjani na unapata elimu ya kutosha kabisa katika uchambuzi, sio tu uchambuzi peke yake, yani ndani yake unapata na elimu. Hivyo usiondoke kuanzia hivi sasa mpaka saa 6 kamili za mchana ili uweze kupata yale ambayo nimekutaarifu na mengineyo ambayo tutayapata hapa hapa tukiendelea na safari yetu hii ya Viwanjani. Rashid, mambo vipi bana?
Nashukuru Mungu, kumekucha.
Ndio.
Mwingi wa rehema. Kila siku maombi na dua juu yake.
Kabisa. Ndio jambo la msingi. Unapoomba dua kwa Mwenyezi Mungu unapata afya njema.
Amin.
Unaamka asubuhi. Wengine kama saa hizi wameshindwa kuamka.
Kweli. Mwenyezi Mungu afanyie afueni.
Kadhia mbalimbali ambazo zimewakuta. Endrew Kingamkono.
Naam.
Unasema sala na dua.
Sala dua. Na unajua wakati mwingine tunachukua kama jambo la kawaida kuamka asubuhi salama na kwenda.
Kabisa.
Naona jambo hili jepesi jepesi, lakini kiuhalisia ni jambo kubwa sana.
Ni jambo zito sana.
Mpaka kila hatua moja unayoenda wanasema mjini kuna simba, lakini simba sio simba wa mwituni. Simba bodaboda, simba magari. Ukiona umevuka barabara, umetembea mpaka umefika ofisini salama na unarudi nyumbani salama,
Ase.
Alhamdulillah.
asubuhi kuna kucha, unabidi umshukuru sana Mungu wako kabisa.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo ndo tunashukuru kwa hilo, uzima unapatikana jamani.
Unapolala unakuwa kama haupo tena kwenye anga ya dunia. Ukiamka asubuhi sasa Mwenyezi Mungu amekubariki uamke tena na afya yako.
Anze tena mapambano mapya.
Uanze na mapambano mapya. Hivyo yanayopita yote unayasahau tu, unaangalia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na hatimaye kuanza jahazi letu la Viwanjani. Na wewe mtazamaji wa Viwanjani, sina shaka yote uko salama buheri wa afya kabisa. Sasa tuanze safari ya kukuletea taarifa ambazo tumekuandalia kwa siku hii ya leo katika saa ya kwanza hii ya soka letu. Ni kikosi cha Simba Sports Club kimeendelea kujifua huko nchini Misri katika mji wa Ismailia, huku timu ikiwa imekamilika baada ya wachezaji wengine kuwasili katika kambi hiyo hapo Ismailia. Kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids amesema kila kitu kinakwenda sawa kutokana na muungano wa wachezaji awali na wapya ambao wanatarajiwa kuwa na msimu mzuri wa 25-26. Simba Sports Club imeweka kambi Ismailia kwa ajili ya kujiandaa na mashindano mbalimbali yakiwemo ligi kuu ya NBC pamoja na mengine ya kimataifa. Na nikwambie tu mwenzetu Patrick Nyembera yeye yuko kule katika mji wa Ismailia na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni siku ya kwanza ambayo mazoezi yamekamilika, kwa maana ya kwamba kikosi cha kwanza kikiungana na kikosi cha pili katika mazoezi ya kuweka mwili sawa sawa na kuangaliwa kile ambacho wachezaji hao wameweza kuitengeneza kutokana na program ya Coach Fadlu Davids. Kocha huyu ameongea na sisi.
Yeah, it was slightly challenging having the first group, but it gave us time to, in Dar es Salaam, the 5 days to go more into the testing, the science, the body fat percentage in relation to the last season, the weights, and how the players are adapting, have they done the off-season programs. So yeah, we're quite happy with how they came.
Naam, ni taarifa hiyo ya Patrick Raymond Nyembera, lakini hata hivyo ikiwa sawasawa tutakwenda kuisikia kwa uzuri wake na tuweze kujua kile ambacho kinaendelea katika hiyo kambi katika mji wa Ismailia pale nchini Misri. Kwa sasa nchi ya Misri na ukanda ule wa nchi za UNAF ni hali ya hewa inafanana kama nyumbani. Je, kusema joto lile lipo.
Yeah, hata Dar es Salaam tunaona hali ya hewa jinsi ilivyo.
Kidogo kwa Dar es Salaam inakuwa kama vice versa kidogo na Misri. Huku baridi baridi. Mwezi wa 6 wa 7 au wa 8 ndio baridi inaondoka kuelekea mwezi wa 9. Lakini kule kwa wenzetu ni joto. Hivi sasa mwezi wa 8 wa 9 10.
Pale umeona kama kuna ukungu pale.
Kuna baridi bado na wenyewe
Baridi eh?
Pale umeona kama kuna ukungu pale.
wako kwenye majira ya baridi.
Maana kama ukungu maana kutoka kuna baridi.
Ule ukungu labda
Kama kuna baridi ndio maana kumbe hata Dar es Salaam tunaiona hali ya hewa sasa hivi.
baridi.
Kuna ubaridi ubaridi tofauti na masiku ya nyuma. Ilikuwa kama kwenye chupa ya chai. Lakini at least sasa hivi makoti yanavalika, masweta yanavalika. Kwa sababu ya hali ya hewa pia imekuwa nzuri kiasi.
Ile Ismailia tutampata Nyembela tena tuambie. Kwa sababu experience yangu miezi hii kule
Kuna joto sana.
sana.
Lakini kuna ukungu pale.
Kuanzia mwezi wa 6, kuanzia mwezi wa 6 wa
Kwani mwezi gani? Hata Dar es Salaam kipindi hiki sitakiwa kuwa
Mwezi wa saba.
kuanzia
kuna joto la hatari hapa.
Sasa hizi sisi tuko kwenye winter. Sisi kwa mashariki sisi tuko kwenye winter.
Kwani hivi kwenye toka huu mwaka umeanza.
Winter saizi.
Hivi joto tumekutana nalo lini?
Winter kwa sababu ina joto mwezi wa pili.
Joto sisi tunakuwa nalo Desemba mpaka mwezi wa pili.
Lilikuwepo?
Ilikuwa joto kali sana.
Ilikuwepo la kutosha kabisa.
Kweli?
Desemba, Januari mpaka mwezi wa pili inaondoka, inaanza masika.
Ilikuwepo joto la kutosha kabisa.
Kwa hiyo kipindi cha masika.
Sasa kwa wenzetu huku kawaida ilivyo, kuanzia mwezi wa 6 sisi tunapata baridi, kule joto kali mwezi wa 6, wa 7, wa 8 na wa 9 ni joto kali kule.
Wa 8 wanabadilisha.
Okay.
Wa 10 ni msimu ambao joto na joto linaanza kuondoka taratibu.
Wanaanza kwenda kwenye baridi.
Wa 11 baridi inaanza, wa 12 wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 4 baridi mwisho. Na ndio maana anasema wakati Nyembela atakuwa bado yuko pale, tutazungumza naye siku kuweza kujua hali ya hewa ya pale Ismailia ikoje.
Uone.
Inaweza labda tumeona vibaya, labda maji yale uwanjani.
Inawezekana maji, lakini kama anavyosema kweli, ukiangalia wale kwa sababu wako karibu na Ulaya, kwa hiyo unaangalia yao ya kipande kile kule kinakuwaga na kipindi cha baridi. Mwezi wa 12 ni kipindi cha baridi.
Yaani ile nani ya Europe kuanzia ukanda wa nchi za nini kule wanaenda sambamba. Kipindi cha joto wote wanakuwa na joto. Kipindi cha winter inakuwa ni winter.
Kwa saizi kwao ni summer kweli, kipindi cha joto. Kwa hiyo na ndio maana labda kocha ameamua kupeleka timu Misri kwa kipindi hiki akijua kwa sababu kuna joto zuri kwa ajili ya kuandaa wachezaji. Unajua makocha wengi wanapenda kuandaa timu kwenye sehemu zenye joto. Hata timu za Ulaya unakuta mara nyingi wanaendaga Uarabuni kwa ajili ya kufanya mazoezi Qatar wapi kwa ajili ya kuangalia ile hewa ya joto, inasaidia sana kwenye maandalizi ya timu na wachezaji.
Inasaidia. Umeona ile joto la FIFA Club World Cup Marekani? Ndio kipindi hiki lipo kule ukanda wa nchi za kaskazini kule.
Sudan kote kuna joto kali sana.
Yes, kabisa. Na mtu tukasikize tena taarifa hiyo ya Patrick Nyembela akizungumza na kocha Fadraman Davis.
Ni siku ya kwanza ambayo mazoezi yamekamilika, kwa maana ya kwamba kikosi cha kwanza kikiungana na kikosi cha pili katika mazoezi ya kuweka mwili sawa sawa na kuangaliwa kile ambacho wachezaji hao wameweza kuitengeneza kutokana na program ya Coach Fadlu Davids. Kocha huyu ameongea na sisi.
Yeah, it was slightly challenging having the first group, but it gave us time to, in Dar es Salaam, the 5 days to go more into the testing, the science, the body fat percentage in relation to the last season, the weights, and how the players are adapting, have they done the off-season programs. So yeah, we're quite happy with how they came back. All players followed their program in the off-season, and they came back quite strong in terms of strength programs, in terms of individual deficits, what they needed to improve in the off-season. So we start at a certain base, especially with the players that have been here before. But of course, now it's a matter of getting to understand the base and the zero point of the new players, and how can we systematically get them to catch up with the other guys. Some guys have come to Egypt yesterday. So now it's about integrating the two camps, the groups, in terms of how we periodize their fitness, their tactical understanding. A lot of the stuff is from previous season that we have to refresh, and of course some new concepts that we are bringing in. So that is what the preseason is about, not only the fitness element, but refreshing our principles, introducing new concepts, and getting the players to gel, to mix, to understand each other The strengths and how we're going to approach our game model, our playing style for the new season.
I know one of the difficult things, you as a player remember that when you have new players and the old players, you just touch base right now, like they need to Jerry, and the Jerry thing is not inside the pitch, even outside the pitch. How do they catch up and how do they...
There's a lot of information that has to be introduced to the new players, but we have a base of the players that have been here that understand us as a technical team. So, we feed them information, and then of course they can ask their roommate at night, what did the coach mean, or they can come to us if they don't understand. So it's systematic, there's so much information, but it's not about, it's about drip feeding the information in a systematic way. Like we introduce a new concept in overload, we do it some video playing in the background in underload, and then we maximize what we can do on the pitch because they've seen it before. And then we introduce the new concepts in meetings where we're asking questions, where we're introducing what have they done before in their previous clubs. This is what we do at Simba. It's high intensity football, so this is what we expect. This is our expectations in terms of the training sessions. Be on time, be disciplined, follow the protocol. Every exercise we do has a meaning, has a method behind. And of course, try to win every exercise we do, whether it's a rondo, try not to make mistakes and go inside. Whether it's a passing, every pass perfect, to the left foot, to the right foot, body position when receiving. So a lot of details going into the new players, but we have to be careful as coaches. Sometimes you want to overload them too much, give them too much too soon. And that is on both fronts in terms of the fitness side. Don't give them too much too soon, they can get injured. And of course, on the tactical side, don't give them too much information at first. Give them some information, let them digest, let them ask questions, and then bring in a new concept or the next concept.
Okay, I know that we're lucky. We'll be here for at least a few weeks. But your program will contain how many days here in Egypt? And do you know other programs until you return to Tanzania?
Yeah, we have one friendly match here in Ismailia before we move our base to Cairo. And there we will have three friendly matches lined up against good opponents, Premier League opponents of Egypt. So the league has started here in Egypt, so a good moment to face them where they're at their fitness peak, where they're ready for competition, and while we're still building up fitness. Of course, we have to manage the game minutes, we have to manage the positions. We've got a smaller squad here because of the CHAN. We have internationals of the national team. So, we integrate the group. We integrate, there's now three groups. There's a group that is already playing high level competition, and we'll see them when they get back. Hopefully after the final of CHAN, we hope Tanzania does well. And then, of course, the group that has just come, integrated to the group that has been here before, the group that has done off-season programs, like the players that have been with us. We manage their body fat percentage, we manage their weight, and they're already on a certain step in terms of their 0 point. But the new players, we have to first of all find their 0 point and then build systematically to they will catch up with each other.
Maswali yapo ni mengi, lakini majibu sahihi utayapata kupitia hapa Azam TV na kupitia Simba App. Shukran sana. Mimi ni Patrick Nyembera nikiwa hapa Ismailia Misri pamoja na Constantine Maro. Tutawasiliana hapo baadaye.
Asante sana mzee wa Ismailia Patrick Nyembera kwa taarifa yako hiyo, lakini kwa sasa tunakwenda katika mapumziko mafupi. Tukirudi tutaendelea na jahazi letu la viwanjani. Naam, tumerudi tena na tukiwa bado tuko sambamba kabisa na wewe mtazamaji wa Viwanjani, na taarifa ambayo tulikuwa tumemaliza kuitazama ni kuhusiana na kambi ya Simba katika mji wa Ismailia pale nchini Misri, na tumemsikia vizuri kocha Fadrahman Davis kile ambacho amekizungumza kwenye kambi hiyo ya Simba. Kwa kipindi ambacho Simba watakaa kwenye kambi ya Ismailia, naamini kabisa kuna ule muunganiko wa wachezaji wapya ambao wamesajiliwa msimu huu watakuwepo, watakuwa katika tunasema ile hali ya kupata ile chemistry ya timu kabla ya kuelekea katika michezo ya ligi kuu ya NBC, lakini kuna michuano ile ya mwanzo kabisa kabla ya ligi kuanza. Fadlu Rahman atakuwa amepata jambo kidogo, Rashid.
Kwa sasa hivi ni mapema kusema amepata chochote kwa sababu ndo kwanza mwanzo anaanza kutengeneza program zake. Ni kipindi ambacho atakitumia kwenye majuma kadhaa kuweza kutekeleza hiyo programu ambayo ameiandaa kwenye kipindi cha pre-season. Baada ya hapo ndipo ambapo unaweza ukakaa sehemu sahihi na kusema kwamba yes, hapa anaweza akawa amepata jambo.
Ndio.
Kwa sababu kwenye kuiandaa miili ya wachezaji, kwenye kuandaa utaratibu wa kucheza, kwenye uelewa wa mchezo, mchezaji gani anakuelewa kwa haraka, na kuna idadi kubwa ya wachezaji wameingia, mchanganyiko na wachezaji wale wa zamani.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi hapa Fadlu na benchi zima la ufundi wanakuwa wanavizingatia. Wapo wachezaji wengine ambao wamejiunga na CHAN, nasubiria pia na wenyewe warudi, waangalie nao wanaenda kuongeza kitu gani. So ni mapema sana kusema Fadlu ana kitu amekiona, kwa sababu yeye mwenyewe ana appreciate uwezo wa ushindani wa wapinzani ambao wanakabiliana nao kwenye ligi, na bahati nzuri misimu yake bado mpinzani wake ni bora kuliko yeye. So ana nafasi kubwa ya kuja kuprove kwamba tofauti ya kile ambacho kilifanyika msimu uliopita anatakiwa kuja kuboresha maradufu zaidi msimu huu, na matarajio ya wachezaji wapya ambao wameingia, manake hayo ndio matarajio makubwa ya wanasimba kwa kuweza kuona wataboost baa moja kutoka baa iliyopita kuja baa nyingine. Kwa hiyo haya ni maandalizi ambayo yamekuwa tukiendelea kuyaishi miaka hadi miaka. Tunachoangalia ni improvement ya camp. Msimu huu kuna improvement gani kutoka kwenye msimu uliopita? Matarajio tuna expect kitu gani?
Ndio.
So mi matarajio yangu makubwa ni kuona Simba wanaongeza ushindani zaidi kutokana na ule ambao walionyesha msimu uliopita, na idadi kubwa ya wachezaji ambao tayari washawasajili mpaka sasa, sina mashaka na uwezo wao.
Ndio.
Ninaamini kuna kitu kikubwa atakuja kukiongeza. Ni nini Fadlu anahitaji kutoka kwao? Nafikiri ni jambo la muda na nyakati kuweza kusubiri. Yapo matarajio ambayo tulishakuwa nayo na yakaanguka. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho mwalimu anaandaa utimamu, uvumilivu, wepesi, namna ya kuingia kwenye mfumo, utaratibu, kusikilizana kwa maneno, kwa ishara. Kwa hiyo ni kipindi ambacho walimu huwa wanahitaji kukaa mbali na kujitenga na maeneo ambayo watapata ghasia ya mitandao ya kijamii, makelele ya mashabiki. Na ndio maana yes, ndio maana timu nyingi huwa zinakwenda mbali na sehemu ambayo wanakuwa na home base yao.
Wapate utulivu wa kutosha. Okay. Kingamkono, tunasema kuna kujenga timu na kuiandaa timu, kwa sababu kuna kuiandaa timu kwa muda mfupi ambayo inafahamika. Anasema unaichukua timu unaiandaa kwa mashindano ya muda mfupi. Simba wana mashindano ya muda mrefu, safari ndefu sana ambayo wanayo kwa wiki 2 ama wiki 3 ama mwezi kwa kocha Fadlu Rahman. Kwa kikosi cha Simba wachezaji wapya takriban 6 mpaka 7 5 inatosha kwa wale kuingia moja kwa moja kwenye mfumo
Na inawezekana wengine wakaongezeka tena.
na wakaongezeka tena wengine.
Yeah.
Iwezi kwa shida kwa Simba, kwa Fadlu Rahman Davids kuingia au wachezaji au kuingia katika mfumo wake.
Kwa sababu kwenye kipindi cha maandalizi kama hiki ndio kipindi kizuri. Unajua katika dirisha baya mimi naona dirisha dogo la mwezi wa kwanza ndio la dirisha baya kwa sababu unakuwa muda mfupi.
Muda mfupi ya.
Alafu timu inakuwa katikati ya mashindano unaingiza wachezaji. Lakini kwa kipindi hiki ni wakati sahihi. Wachezaji wanaokuja pale kucheza ni wachezaji ambao tayari ni wenye weledi wa kutosha, kwamba wanatakiwa waingie haraka, wenyewe wanajua kwamba sisi hapa tumekwenda kufanya kazi.
Ndio.
Na hata ukimsikia kocha anasema kipindi hiki si cha maandalizi peke yake ya uwanjani. Tunataka maandalizi hata ya nje ya uwanja, kuambia wachezaji filosofa ya Simba inasemaje, falsafa yao Simba inasemaje, nini unatakiwa kufanya, nini unatakiwa kufanya.
Inasemaje?
Vile vile unatengeneza timu wachezaji kidogo kidogo. Anasema hata mbinu anabidi awape kidogo kidogo kwa sababu wachezaji wapya na wengine. Kwa hiyo inabidi ueleze kidogo kidogo kwamba bwana tunaenda na mbinu hizi, unaangalia jinsi wachezaji wanavyopokea maelekezo yako, tunachezaje, tunafanyaje.
Ndio.
Vile vile nje ya uwanja tunakaaje, tunaendaje, umoja wetu unakuaje. Kwa hiyo ni kipindi kizuri kwa kocha na wachezaji vile vile. Kwanza anawajua wachezaji wake mmoja mmoja kitabia, kwa sababu anakuwa nao muda mwingi kuliko wakati wa mashindano.
Ndio.
Mnakuwa kila wakati mnawaza Jumatano tunacheza mechi, Jumamosi tunacheza mechi.
Ndio.
Kwa hiyo kila siku mnawaza mechi badala ya mazoezi. Na hiki ndio kipindi kikubwa ambacho wachezaji wanafanya sana mazoezi mengi, mazoezi ya nguvu na utayari wa akili. Hapo ndo unaona wachezaji wako sasa hiki ni kikosi, kwa sababu anajua kabisa Kuna mashindano ya kombe la ngao ya jamii inakuja mapema tu.
Ndio.
Kuna ngao jamii, kuna ligi, kuna CRDB,
Kwanza ngao ya jamii,
Kuna shirikisho,
kuna
shirikisho,
ligi ya mabingwa.
ligi ya mabingwa, alafu kuna ile kombe ya Mapinduzi inaitwa nini?
Mapinduzi,
Muungano.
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 Mangapi hayo?
Na kuna kwanza kuna Mapinduzi Cup.
Kuna Muungano alafu kuna Mapinduzi.
Alafu muungano.
Sasa Mapinduzi kama itakuwa kama format ya mwaka jana ile iliyofanyika itakuwa hewala.
Itakuwa mwezi katikati ya mwezi wa 4. Siku zote lazima kwa sababu Mapinduzi yalikuwa mwezi wa na yatafanyika Januari.
Lakini mwaka
Januari, yes.
Alafu
Januari
kwa hiyo kuna
kuna kombe la
kuna
mashindano.
Muungano ambalo linachezeka mwezi wa 4.
Sasa
mwezi wa 4.
Unaona?
Muungano si Mapinduzi mwaka jana imechezwa kwa mataifa.
Mataifa kwa sababu ya ratiba zilivyokuwa, kwa sababu walikuwa wanaangalia maandalizi kwa ajili ya CHAN.
Kwa ajili ya chani ya.
Kwa hiyo wakaamua kuweka timu za taifa, lakini Mapinduzi mara nyingi huwa wanacheza klabu. Na wakati
Kwa 6.
mwingine ukiangalia, lakini nyingi mashindano mengi ni yana mechi chache.
6.
Unajua kuna mashindano ambayo unacheza na mechi nyingi, lakini nyingi unakuta wana mechi 4 mpaka 5. Kwa hiyo ni mechi chache, mechi nyingi atacheza sana kwenye ligi, na kama CAF Champions League ataenda mbali.
Ligi ndo marathon ndefu sana. Ligi CRDB Federation ndio unakuta mnaweza mkacheza leo mkakaa labda mwezi mkacheza
Na mwenyewe
Lakini sasa
tena mechi nyingine.
atakuwa ana mechi 6 mpaka 7.
mahitaji yanatofautiana.
Hasa kama timu itakuwa inaenda mbele.
Mahitaji yanatofautiana.
Kama itakuwa inaenda mbele, yes.
Unajua ligi, unavyocheza ligi, demand kubwa inakuwa ni matokeo ya alama tatu. Si ndio? Lakini kwenye hiyo alama tatu hapo pia unaweza kufanya rotation.
Yaani ukiondoa ligi ambayo ni alama 3, mashindano mengine yote ni
Sasa nataka
Mtoano, mengi yana mtoano.
mtoano.
kutofautishia, yani tofauti ya hapo kwamba huku unaweza ukafanya rotation
Kwenye
Kwenye ligi.
kwenye ligi na ukamvumilia mchezaji, performance ikawa kuna ups and down ipo, lakini kwenye knockout stages kama za CRDB Federation Cup, manake huku unahitaji zaidi matokeo, manake huku unaweza inategemeana unakutana na mpinzani wa aina gani.
ligi, yes. Ndio.
Ukikutana na mpinzani ambaye wewe unaamini wewe ni bora maradufu kuliko yeye, manake wewe unakuwa na nafasi kubwa ya kupata matokeo kutokana hata na kikosi chako cha pili kinakuwa kina uhakika wa matokeo. Lakini ukikutana na mpinzani ambaye ana uwezo wa kuchallenge kile ambacho wewe unacho, manake obvious utarudi kwenye kikosi chako ambacho wewe unaamini hiki ni kikosi cha kupata matokeo.
Yeah.
Utatoka hapo utaenda zako kwenye ligi ya Mapinduzi. Mapinduzi itategemea na msisimko wa nyakati hizo.
Ndio.
Ikionekana kwamba msisimko wake ni mkubwa, manake unataka kurudisha heshima, utaona hata
Tapeleka jeshi kamili.
Unaweka jeshi.
kwa lazima upeleke jeshi kamili ukaokote.
Kabisa.
Itakuja Muungano. Muungano kwa Simba jinsi walipo, manake watalazimika kwenda kuokota. Umeelewa? Wakashindane wachukue. Kwa sababu mpinzani alipita alikuwa ni mpinzani wao wa jadi kabisa. Na ameshinda na wamejuta kwa nini alienda akashiriki, wao hawakushiriki.
Kushiriki.
So unaona kuna hiyo nguvu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kipindi hiki ambacho unafanya maandalizi mwalimu yupo katika kuangalia ni nani na nani anakuwa namweka A list, nani na nani anakuwa second, nani na nani anakuwa third. Lakini kwenye kipindi ambacho upo kwenye mashindano mambo yanaweza kubadilika.
Yakabadilika, ya.
Yes, yule ambaye alikuwa unamweka kwenye kipindi cha juu zaidi, ukasema huyu ndo mchezaji wangu wa kwanza, huyu mchezaji wangu wa tatu, huyu wa tatu akaja kuperform zaidi. Inategemeana na kila mtu ana uchelewaji wa kushika maelekezo. Kuna mtu anashika papo hapo, kuna mtu anachelewa kidogo, kuna mtu paka muda upite aone wenzie wote wamemaster, yeye ndo sasa wapo ambao hawashiki kabisa.
Kuna mwingine anachelewa kidogo. Kuna mwingine hashiki kabisa. Si wapo hao rashiki.
Sasa kwa club kama Simba, Yanga, Azam, Singida, ukiwa ushiki kabisa manake sio kweli huwezi kucheza hizo timu.
Huwezi kupata nafasi ya kutosha.
Huwezi kupata nafasi kwa sababu walimu wenyewe mbali tu kwamba kipaji chako ndicho ambacho kinakupeleka, lakini kuna vitu vya ziada ambazo vinakuongoza katika kufanya wewe uweze kutekeleza majukumu yako ya kila siku, kama uelewa, nidhamu, kujituma.
Ndio. Ndio.
Hivyo ni vitu ambavyo vinakuja kuongeza thamani ya kipaji ulichokuwa nacho.
Okay.
So kwa timu kama Simba, ratiba tumeiangalia hapa, mashindano 6 kwa mwaka mmoja haiwezi kuwa rahisi.
Mwaka mmoja.
Maanake hapo target kubwa ni kwenye ligi kwanza, kukubali kwanza ni kutokubali mfululizo wa mafanikio wa mpinzani wao Young Africans kwenda kulichukua ligi kwa mara ya tano mfululizo.
Ya tano mfululizo.
Manake kwao hiyo inaweza kawa ni moja kati ya dhambi kubwa, hawawezi kukubaliana nayo.
Dhama. Sawa.
Kabisa.
Watakubaliana nayo tu nyakati itakapo Itakapofika kwamba bana.
Na hata ukiangalia unaona kocha amesema kwamba wanategemea kucheza mechi tatu za kirafiki pale Misri dhidi ya timu ambazo zinacheza ligi kuu, na ligi ya Misri inakaribia kuanza kwa sababu wao walijitoa kwenye chani, kwa hiyo wanakaribia kuanza ligi yao na wanaanza mapema kwa sababu wanajua klabu zao nyingi zinafanya vizuri kwenye mashindano ya CAF, kwa hiyo wana ili ratiba ile isivurugike sana.
Kinga mkono. Za kirafiki. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo unamuona mechi tatu za kirafiki Misri ni mechi nzuri zaidi za kuwajua wachezaji wake, uwezo wao, wamepokea vipi maelekezo, na vile vile wachezaji watajionyesha wenyewe jinsi gani walivyokuwa tayari kwa ushindani, kwa sababu ushindani ni kitu kikubwa sana kwenye timu kubwa kama Simba. Kila mchezaji anatakiwa aonyeshe kiwango cha 100% wakati wote, awe tayari kucheza mechi.
Sawa, ni taarifa hiyo ambayo inahusiana na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika mji wa Ismailia pale nchini Misri, ambao wameweka kambi tayari kabisa kujiandaa na msimu mpya wa mashindano. Unaona mambo yanaanza mapema mapema tu. Mwezi Agasti, mwezi Septemba unaanza kuchangamka sasa, kutafuta ile marathon ya NBC 9 tena kwenda kuchukua kombe la ligi kuu ya Tanzania. Kadri muda utakavyokuwa unaendelea, tutakuwa tunapata taarifa kutoka kwa mwenzetu kule Patrick Nyembera ambaye yuko katika mji wa Ismailia. Nikwambie tu pia mwenzetu Musa Kawambwa yeye yuko pale Karatu akiwa anafuatilia kile ambacho kinafanywa na Flora Ibenge, kocha wa Azam FC. Mambo yakienda vizuri tu basi tutakwenda kujiunga naye Musa ili aweze kutufahamisha kile ambacho kinaendelea kule. Na tunakwenda kwa taarifa nyingine ambayo inahusiana na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Yanga Sports Club ambao na wenyewe wameanza rasmi mazoezi ya kujiandaa na msimu mpya wa 25-26 huku nyota wao mpya Mohamed Doumbia akitambulishwa kwa wachezaji wenzake dimbani. Kikosi cha Yanga mbali na kujiwinda na michuano ya ligi kuu ya NBC itawakilisha nchi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kumekuwa na utamaduni kinga mkono wachezaji wanapokuja kujiunga na hizi timu zetu, kutambulishwa kwa wenzake kwanza kwamba kuna mwenzenu huyu hapa mtakuwa naye, ile inaonyesha upendo kwanza na ukarimu kwa wenzake.
Kwa sababu wewe ni mgeni na watu wengine wakati mwingine inakuwa nzuri unapoletwa pale uwanjani na wenzako wakuone, na wewe mwenyewe unapata fursa ya kuona, kwa sababu wakati mwingine watu hawako kambini, kwa sababu ndio mwanzo wa msimu, watu timu haiko kambini, watu wanatoka majumbani kwao.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine labda hamjapata nafasi ya kuonana. Kwa hiyo ile inakuwa sehemu nzuri kwa mchezaji kuwajua wenzake kwa ujumla na kuona watu walivyokuwa tayari, na yeye anajiangalia, sasa mimi hapa kweli hawa watu nawaona na mimi nina nafasi kweli.
Ndio. Wako tayari.
Maana wakati mwingine unaweza kufika sehemu ukakuta watu walivyokaa pale. Zamani tulikuwa tunasema jezi kumkubali mtu, jezi yake imemkubali kiasi ambacho ukisema huyu, lakini sasa unasubiri dakika 90 kama ndio zitasema kwamba mpira upo au haupo. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukafika pale ukapata hofu kwamba jezi imenikubali, lakini hawa watu ngoja niangalie.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine kuletwa pale kutambulishwa inakusaidia na wewe kuwa sehemu ya ile timu. Kwa hiyo unaona kwa sehemu ya familia ya ile timu. Kwa hiyo unajisikia kwamba mimi hapa nina kitu nataka kuja kuofa kwa wenzangu, na wao wanataka kuona kitu changu ninacholeta, na wale wenzako vile vile wanakujua, okay Doumbia, okay karibu tucheze. Unapata rafiki mpya hapo hapo. Kwa hiyo nadhani ni jambo kubwa kwa timu kutambulisha mchezaji na vile vile wachezaji kujuana, kwa sababu ndo mwanzo wa msimu, kazi ianze kuelekea kutimiza malengo yao ambayo ni kutetea mataji yao yote waliochukua msimu uliopita.
Ndio. Naam, tumerudi baada ya mapumziko mafupi, lakini nilikwambia tu safari ya masaa matatu kutoka pale saa 3 kamili mpaka saa 6 za mchana tunakujuza taarifa kuhusiana na yale ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Taarifa ni nyingi, lakini tulianza kuangazia Simba Sports Club katika mji wa Ismailia kule nchini Misri wakijiwinda na wao na msimu mpya wa mashindano. Lakini kumbuka wananchi nao wakiwa wako Dar es Salaam, wakiwa wanajiandaa na wao ku yale ambayo waliyapata msimu wa 24-25 kuendelea kuwa nayo katika msimu huu na mengine mengi. Na nilikuambia tu hapo awali kwamba mwenzetu Musa Kawambwa yeye yuko kule katika uwanja wa Black Rhino Karatu ambako Azam FC wako kule na wenyewe wakijiwinda chini ya kocha Flora Ibenge kuelekea katika msimu mpya wa mashindano, na mambo yakienda mazuri tutakwenda kuungana naye atuambie kile ambacho kinaendelea kule Karatu ambako Azam FC wamekita kambi tayari kabisa kujiandaa na msimu mpya wa mashindano. Ukiwa bado niko na wewe Ulama Eid Salum, lakini Rashid Hamisi yuko hapa na Endrew Kingamkono, mchambuzi ambao ana madini ya kutosha sana.
Rashid, ushafika Karatu?
Karatu nishafika Sheikh.
Ushafika Karatu eh?
Napajua vizuri.
Ni mji wa namna gani?
Karatu eh? Karatu pazuri. Sema ule udongo mwekundu, vumbi, pana vumbi. Ila hali ya hewa nzuri. Na hasa pale ulipokita kambi pale Azam pale. Mule ndani pale kwenye ile campus ile. Pazuri sana mule, pametulia, utulivu mzuri.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Ni kimji fulani kidogo hivi lakini kina utulivu wa kutosha.
Yaani mji wa kitalii.
Yeah.
Mji wa kitalii.
Yeah.
Aha. Kingamkono umeshafika bwana Karatu?
Nimepita Karatu.
Umepita hujafika?
Nimepita yani kwa ajili ya kukaa kwa muda mfupi yani. Siwezi kusema nimekaa kwa kupajua sana, nilikaa muda mfupi sana. Kwa hiyo sipajui, napajua tu mjini tu pale. Kwa hiyo tukapita nje tukaondoka zetu safari zetu nyingine.
Hivi tofauti Karatu na Babati pale?
Karatu na Babati. Karatu na Babati, Babati pazuri.
Pazuri eh?
Babati mji wa siku nyingi.
Pametulia.
Babati pazuri. Babati kwanza pako flat hivi. Na penyewe pana vumbi vumbi, lakini ukifika mishale ya saa 12 panakuwa panachangamka japo kuna baridi kali. Lakini
Panachangamkaje saa 12? Panachangamkaje saa 12?
Saa 12?
Wakati giza ndio linaingia.
Sasa panakuwa panachangamka sababu biashara barabarani zinakuwepo, movement zinaongezeka.
Ndio. Na pale kuna
Sawa sawa.
Lakini Karatu ikifika jioni kuanzia saa 12 saa 1.
Ndio.
Yaani kama mji una sizi hivi.
Unasizi.
Na ikishafika Karatu saa 1 tu. Yaani kwamba mji unapoa. Tofauti na Babati ikishafika saa 1 na kwa sababu ya connection ya ile roundabout pale.
Babati mjini, afu mji wa siku nyingi.
Kwenda Dodoma, kwenda Singida, kwenda Arusha. Pengine ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaifanya Babati kuwa ni sehemu ambayo imechangamka kuliko Karatu. Lakini kote ni kuzuri. Ukienda Karatu kuzuri, Babati kuzuri. Tulikuwa tunazungumzia Azam FC kwa hali ya hewa ambayo iko pale Karatu. Baridi hivi sasa.
Baridi.
Aha.
Baridi sana.
Makocha wanapenda hii hali ya hewa ya namna hii katika pre-season. Kwa upande mwingine.
Unajua wakati mwingine mimi napata wakati mgumu. Kuna watu wanataka joto, kuna wengine wanataka baridi. Kwa hiyo lakini ukiangalia sehemu kubwa ya mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ukianza zitachezwa kwa kipindi cha joto. Kwa hiyo mtu anayekwenda kwenye joto anakuwa na mazingira mazuri zaidi ya miili ya wachezaji kuzoea hayo mazingira, kwa sababu unajua hali ya hewa zinatofautiana sana. Kwenye baridi mgandamizo wa hewa unakuwa kidogo mkubwa zaidi. Kwa hiyo wachezaji wanataka mazingira ambayo joto ambayo miili yao itaruhusu kukimbia vizuri na kucheza kwa umakini zaidi na wepesi.
Okay.
Japokuwa kimazoezi misuli na yenyewe kwenye baridi wakati mwingine inakuwa kwao ni faida, hawachoki kwa mapema.
Okay. Naam, na hapo awali nilikwambia tu mwenzetu Musa Kawambwa yuko kule Karatu na ametuandalia kuna taarifa kuhusiana na goalkeeper wa Azam FC Zuberi Foba ambaye ameamua kuvua jezi yake nambari 28 aliyokuwa akiitumia msimu uliopita na kumkabidhi goalkeeper Aishi Manula kwa heshima. Mtu tukaangalie kile ambacho kimejiri.
Aishi ni kama ni role model kwa sababu kipindi Aishi anacheza mimi nilikuwa ndo naanza kucheza, naanza kuwa kipa. Kwa hiyo Aishi nilikuwa tunamwangalia makipa wengi, tunamtazama. Kwa hiyo mimi nafurahi Aishi kuwepo katika timu yetu. Cha kwanza tuna kwenye timu kuwepo na kipa namba 1 Tanzania ni jambo la kujivunia, na pia mimi Aishi kwangu ni mwalimu. Ni mwalimu, kuna vitu vingi sana ninahitaji kujifunza kutoka kwa Aishi. Kwa hiyo mimi nafurahia kucheza timu moja na role model wangu. Nilivyojua kwa Aishi anakuja, nilimwambia meneja, nikamwambia kwa sababu amekuja yule ndo mwenye namba yake, na mimi nilivyochagua namba kabla yake, nilichagua namba nikamwambia nipeni namba ya Aishi kwa sababu ni role model wangu. Kwa hiyo kuvaa jezi namba 28 ni kwa sababu yake. Kwa hiyo amekuja yeye, kwa hiyo inabidi nimkabidhi namba yake, mimi nitaendelea na namba yangu niliyokuwa naitumia mwanzo. Kila namba ina maana yake. Kuna bahati, wengine kuna tarehe za kuzaliwa, kwa sababu kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuna mwingine anaweza akaanza na namba fulani akawa na bahati mbaya na hiyo namba akaamua kuiacha, na mwingine akawa na bahati nzuri na hiyo namba, kwa hiyo akaitumia. Mimi nilitumia 28 kwa sababu ya role model wangu, kwa sababu Aishi ni goalkeeper ambaye nilikuwa ninamwangalia tangu uko mdogo, tangu anacheza Azam mpaka alivyoondoka mpaka sasa, kuna vitu vingi sana najifunza kupitia yeye. Kwa hiyo nilitumia namba 28 kwa sababu ya role model wangu. Lakini namba 32 pia nilitumia kipindi napandishwa timu natoka timu B napandishwa timu kubwa. Kwangu mimi naiweka kama ni namba ya bahati kwangu. Sio tarehe ya kuzaliwa, sio, ila ni namba ya bahati ambayo nilifanya vizuri kipindi natumia ile namba. Kwa hiyo nikaamua niendelee nayo msimu huu.
Kupitia michuano ya CHAN ambayo inaonyeshwa kupitia Azam TV, yapi ambayo utakuwa unayatazama kwa baadhi ya magolikipa kwenye hizi national teams?
Cha kwanza ni kujifunza, kwa sababu mpaka golikipa anacheza katika timu ya taifa, jua ni golikipa ambaye ni mzuri katika nchi yao, na pia ni golikipa ambaye anategemewa katika nchi. Kwa hiyo katika mashindano haya ya CHAN mimi natumia kujifunza kupitia magolikipa wote katika nchi zote ambazo, mechi zote ambazo nitaangalia, kuanzia kwetu sisi, kumwangalia Yakubu ni kipa mzuri, amefanya vitu vikubwa katika msimu huu. Tuna vingi sana vya kujifunza kupitia yeye na ana nafasi kubwa sana ya kuonyesha kitu ambacho alichokuwa nacho katika nchi. Kwa hiyo mimi pia natumia kujifunza katika CHAN hii.
Naam, ni Zuberi Foba akizungumza kuhusiana na kile ambacho amekifanya, na umemsikia hapo anakuambia wakati Aishi anacheza alikuwa anamwangalia kama role model wake, hivyo ile jezi nambari 28 ameona hapana, ngoja aivue Rashid. Na sema ni discipline, wakati mwingine anakuambia ni namba yake, namba wakati mwingine inakuwa na bahati, na kuna namba zingine ukipewa uvae jezi namba inakuwa ni mzigo, pengine kutokana na matumaini ama matarajio ya mashabiki husika kwamba sasa tunamuona Kingamkono ama Rashid amevaa jezi nambari 7, tuyaone kama yule namba 7 aliyopita. Hiki ambacho amekizungumza Foba iko sahihi?
Yuko sahihi kwenye kile ambacho yeye anaamini. So kama yeye ameamua kutoa heshima kwa mchezaji ambaye yeye anamkubali na anajifunza vingi kutoka kwake, ni kitu ambacho tunapaswa kuheshimu mawazo yake na kumuunga mkono.
Ndio.
Yeah, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri ya kutoa heshima kwa mtu ambaye unaamini kwamba huyu mimi najifunza vitu vingi kutoka kwake, sio?
Ndio.
Yeah, na bahati nzuri kwanza yeye Foba alipaswa kuwepo CHAN. Sema ndio nitumie neno gani sijui, isivyo bahati au mahitaji yamekuwa ni makubwa, ushindani umekuwa mkubwa, I don't know. Lakini kwangu mimi nafikiri alikuwa ana nafasi ya kuwa sehemu ya CHAN kwa umri wake, performance yake alionyesha msimu uliopita, alikuwa na performance nzuri sana akiwa na Azam, kamaliza ligi vizuri sana.
Ndio.
Yeah, inawezekana Aishi amejumuishwa kutokana na uzoefu aliokuwa nao kwenye CHAN. So kurejea kwa Azam FC na Foba kuona kwamba ana nafasi pia ya kumrudishia namba yake. Sasa Aishi amekubali au sababu Aishi anaweza akarudi akasema hapana, kwa heshima ulionipa bwana, endelea nayo, mimi nitachukua namba nyingine, lakini inaonekana tayari ni kama ameshaitoa na kukubali namba 32.
Au inawezekana kwamba bro, jezi namba hii naitoa kwa ajili yako. Kwa hiyo siku nitasimama mbele ya wanahabari
Yeah, unakumbuka hata
Tazungumza.
nizungumze kuhusiana na hili kwamba naitoa. Nafikiri hawezi kufanya vile bila kucommunicate na Aishi mwenyewe.
Inawezekana watakuwa wamezungumza.
inatokea kwa sababu hata Ansu Fati nakumbuka Lamine Yamal aliambiwa Ansu Fati anarudi Barca. Akasema yeye anaipenda namba 10 pengine kutokana na role model wao, lakini akasema sitaiomba, ila endapo itatokea Ansu Fati ataondoka klabuni, nitapenda nivae jezi namba 10. Sasa Ansu Fati yuko Monaco. Nimemwona kwenye hizi mechi za kirafiki hapa Lamine Yamal anavaa jezi namba 10.
Na amempa jezi namba 10
Na amempa jezi namba 10.
Na baada ya kucheza siku ya kwanza anavaa jezi namba 10, kacheza ile mechi alicheza vibaya sana.
Ansu Fati.
Waandishi wakampost wakaandika New Ansu Fati. Yaani sio tena Lamine Yamal, akaandika New Ansu Fati.
Sio tena Lamine Yamal.
Kwa sababu
Alikosea, alipoteza mipira mingi, alicheza vibaya.
Nyingi sana.
Yaani kwenye ile age yake sasa ule ndo alikuwa Ansu Fati. Yaani alileta utoto wa kiwango cha juu kabisa.
Ndio tunarudi pale pale, uzito wa jezi. Si ndio Kingamkono wakati mwingine.
uzito wa jezi ni jambo kubwa sana. Watu wengi wanashindwa kwenda nalo sawa ile jambo. Na kama Foba alivyoongea kwamba wakati mwingine kuna namba ya bahati. Beckham alivyoenda Madrid aliachana na namba 7 akachukua namba 23. Aliuzwa kwa nini? Alisema navaa kwa sababu ya Jordan. Namba 23.
Namba 23.
Alisema kwa sababu ya Jordan. Kwa hiyo Unamuona mtu anaona kuna kitu Jordan alikuwa nacho wakati ule kikapu Jordan Jordan kweli. Unaona watu wakashangaa kwa nini anaacha namba 7 ambayo ilimpa maarufu, akasema hapana, mimi navaa hii kwa sababu ya Jordan. Na hata alivyoenda Marekani aliendelea nayo kutumia jezi 23 kwa sababu ya Jordan.
23.
Umeona? Kwa hiyo wakati mwingine jezi vivi inakuwa ina bahati. Jezi inaweza kuwa Di Maria namba 7 ilimsumbua Manchester. Na watu wengi waliovaa jezi
Sababu Di Maria alikuja kumpokea nani?
Hata Anton Valencia.
Cristiano au Antonio Valencia?
Cristiano.
Cristiano.
Kwa hiyo unaona kuna jezi zinakuwa zinawasumbua watu kutokana na rekodi ya jezi, mafanikio ya hiyo jezi. Jezi namba 10 Barcelona, Messi alifanya nao vizuri sana. Na wengi waliovaa jezi namba 10 Barcelona walikuwa wanafanya, Gaucho alifanya vizuri.
Ndio.
Ansu Fati alichemka. Alivyopewa tu namba 10 mambo yakamharibikia. Na huyu watu wataka kuona je, Yamil ataweza kuvumilia jezi namba 10? Kwa hiyo ni uamuzi mzuri kwa kijana kuamua kwamba kakaangwe, endelea na jezi yako, mimi ngoja nirudi jezi yangu ya mwanzo nilianza nayo maisha, ilionipandisha timu namba 32, naamini bado ina bahati zaidi. Kwa hiyo ni jambo kubwa alilofanya, ni uamuzi sahihi. Kama Aishi atapokea basi ni jambo la faraja kwake.
Haya bwana, huyu ni mlinda mlango wa Azam Zuberi Foba. Lakini hapo awali tulikuwa tunazungumzia pia kwa ujumla wake maandalizi ya Azam FC pale Karatu chini ya kocha Florent Ibenge, miongoni mwa walimu ambao wana CV kubwa barani Afrika na amefanya makubwa sana kwenye ngazi ya timu ya taifa, lakini kwenye vilabu ambavyo amevifundisha Florent Ibenge. Na matumaini ni makubwa kwa wana wa Azam FC, lakini pia hata wachezaji kununuliwa na kocha mkubwa Rashid inakuwa ni ndoto ya wachezaji kupata mwalimu mkubwa mwenye CV kubwa, na wakiwa na mategemeo kwamba sasa kuna kitu ambacho nakwenda kukifanya.
Yeah. Yeah, ni kitu kikubwa sana kwa sababu niliwahi kusema hapo awali Florent Ibenge kwenye vilabu vyetu au mataifa yetu haya ya huu ukanda wetu wa COSAFA, CECAFA, bado Ibenge ni mwalimu mkubwa sana. Hakuna mchezaji yeyote ambaye hatamani kufanya kazi na Ibenge kutokana na mafanikio aliyoyapata kwenye mpira wa Afrika. Kufanya naye kazi peke yake ni moja kati ya CV kubwa kwamba cha kufanya kazi na Ibenge. So kwenye hayo mazingira mchezaji inakulazimu kujituma zaidi ili kuweza kuwa sehemu ya historia ya kufanya kazi na kocha mkubwa. Hiyo pia huwa inajenga morali kwa wachezaji, kutengeneza utayari, kujiweka sehemu ya mafanikio, kwa sababu mwalimu ambaye una appreciate kwamba huyu ni mwalimu mwenye uwezo mkubwa, maarifa yake kiwanjani, atakapokupa maelekezo, hata kama utashindwa kumuelewa, utatafuta namna ya kupaswa kumuelewa, kwa sababu unaamini maelekezo yake ndiyo ambayo yalimpa nafasi kubwa na historia ambayo wewe leo hii unaenda kufanya naye kazi.
Ndio.
So Ibenge ni bado ni mwalimu mkubwa. Angalia toka Azam FC wamemtangaza Ibenge, pitia kwenye mitandao ya kijamii, sikiliza kwenye story, kwenye vijiwe na mitaa inasema nini kuhusiana na Ibenge. Unaona watu wengi wanaipa matumaini Azam FC ya kwenda kufanikiwa msimu ujao. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu ya CV ya Ibenge.
Ndio. Ibenge.
Lakini Azam FC wamekuwa wakifanya sajili nzuri, wachezaji wazuri kila msimu.
Ndio.
Lakini uwepo wa Ibenge umeenda kuzua, umeenda kuleta hali mpya ya matumaini. Mashabiki wa Azam, wasiokuwa wa Azam wanaizungumza sasa Azam FC kama ni klabu ambayo msimu ujao itaenda kufanikiwa kile ambacho inakitamani kutokana na kile ambacho wamekifanya kuwa na Ibenge kwenye club. So wachezaji wengi wa Azam FC ninaamini tumaini lao kufanya kazi na Ibenge ni kubwa, na uwepo wa Ibenge kwenye club uta boost ile morali ya kupambana kwa wachezaji wengi. Nafikiri ni njia sahihi Azam FC wameamua kuipita, na nina matumaini pia Azam FC itaenda kufanikiwa msimu ujao kupitia Florent Ibenge. Watapata kile ambacho walikuwa wanakitaka.
Rashidi, kwa miezi michache kabla ya kwenda kwenye ligi na mashindano, sema mwalimu inabidi akae kwenye kikosi kwa kuna ile kanuni nasema ni miezi mingapi ili falsafa ingie katika
Miezi mitatu. Sasa ni kipindi cha pre-season hicho.
pre-season.
Kipindi cha pre-season mwalimu anahitaji
Wanasema mwalimu msimu wa kwanza anaingiza falsafa zake taratibu. Msimu wa pili ndio ile ana focus kile ambacho anakitaka. Msimu wa tatu gari linakuwa limewaka. Si ndio hivyo kinga mkono?
Sasa yeye ndo ameomba? Yeye hajaomba au umemsikia?
Yeye hajaomba kwa sababu siku zote wanaamini mwalimu mkubwa na timu kubwa inataka matokeo.
Yeye hajaomba hivyo.
Kwa hiyo jitahidi uwezavyo, Hizi wiki 4 walizopata za maandalizi kuanzia Agosti na kuanzia Juni mpaka sasa hizi timu alivyokabidhiwa, anatakiwa kutengeneza timu ambayo itakuwa tayari kwa mashindano.
Matokeo tu.
Na uzuri wa Ibenge anafanana na yule wa mwisho aliowapa ubingwa wa Mkameruni, ule uchezaji wake, filosofia yake ya uchezaji inafanana na kocha wa mwisho aliowapa Azam ubingwa.
Yeah.
Na okay.
Nani anatoa
2000 na ilikuwa 2008.
Akaenda Mtibwa.
nani Mkameruni, yes.
Mkameruni akaenda Mtibwa, aje yake limenitoka.
Jina lake limenitoka hivi kidogo.
Alikuwa Mtibwa Sugar.
Yaani unaona kwamba ana uwezo wa kutengeneza timu ambayo ina ukuta imara, alafu ana uwezo kumtumia hata mshambuliaji mmoja kupata matokeo.
Sawa.
Kwa hiyo naiamini Azam itakuwa bora zaidi.
Sawa, Kingamkono tutarudi hapo, lakini hapo awali nilikwambia Musa Kawambwa yeye amekita kambi kule Karatu ilipo Azam FC, na anaambiwa hivi sasa yupo tayari kuzungumza na Viwanjani aweze kutujuza. Musa, unaongea na Ulama Eid Salum, hapa ni Viwanjani. Kwanza tujuze hali ya hewa hapo Karatu, naona umepiga sweta zito kweli kweli.
Ulamaid Salum Kidedea na wengineo ambao mko hapo studio, ni wajuze tu kwamba hali ya hewa huku ni baridi. Unaweza ukashangaa kwamba kijua hiki kimetoka, lakini leo hii ni nyuzi joto 11. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba ni baridi kali, na hiki ndio alichokifuata Azam FC katika kuweka kambi hapa Karatu, kwa sababu mwalimu Florent Ibenge alitaka sehemu yenye mwinuko, na sehemu zenye mwinuko siku zote zinakuwa zina baridi kali. Wiki mbili ambazo atakazozitumia hapa Karatu na wiki mbili atakazozitumia pale Kigali nchini Rwanda zinakuonesha kabisa kwamba ni sehemu ambazo anatafuta utimamu wa mwili.
Wakati kama natakiwa.
Musa, ukiachana na wachezaji ambao wako katika timu ya taifa ya Tanzania ambayo katika michuano ya CHAN, wachezaji wote wamekwisha ripoti katika kambi hiyo ya Azam FC.
Bado sio wachezaji wote. Leo Azam FC wanatarajiwa kumpokea Johine Blanco, mshambuliaji kutoka kule Colombia, ambaye msimu uliopita haukuwa msimu bora sana kwake, lakini matumaini ni makubwa kwamba alikuwa katika ile adaptation, alikuwa anazoea ligi, kwa hiyo bado hajaripoti, na taarifa nilizonazo ni kwamba ataripoti leo baada ya kutua jana jijini Dar es Salaam. Lakini pia golikipa ambaye alikuwa ni golikipa namba 1 msimu uliopita Mohamed Mustafa, naye pia bado hajaripoti mpaka sasa. Wana magolikipa wawili ambaye ni Zuberi Foba, kijana huyu ambaye amelelewa kwenye Azam Academy, pamoja na Hamisi Hamisi ambaye naye pia yupo katika Azam Academy mpaka sasa hivi amepandishwa kwenye kikosi. So hao ndio wachezaji wawili wale ambao walikuwepo msimu uliopita kama ulivyosema, wengine wapo katika kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya CHAN. Lakini ni kuibie tu siri Kidedea ni kwamba bado kuna wachezaji watasajiliwa katika hiyo michuano ya CHAN, na tutaona new signings kabla dirisha halijafungwa kwa kupitia michuano ya CHAN ama hata nje ya michuano ya CHAN. Bado kuna sajili kama 2-3 Azam FC watawatambulisha wachezaji hao kabla ya dirisha kufungwa.
Hatari kweli kweli. Musa, upo hapo na mwalimu Florent Ibenge na kikosi cha Azam FC. Labda kuna taarifa zozote pengine kwa kocha kutamani kucheza mechi za kirafiki kabla hawajaondoka hapo Karatu kuelekea kule nchini Rwanda?
Yes, inatajwa klabu ya Singida Black Stars ambayo wamekita kambi Arusha mjini, lakini zipo taarifa pia kuhusiana na JKT Tanzania, nao pia wamekuwa wakitajwa na timu nyinginezo, kwa sababu mwalimu walau anahitaji mechi 2 mpaka 3 kabla hajaelekea kule Kigali, kwa sababu Kigali tayari unaona kuna michezo itakayochezwa ya kirafiki, watapata michezo mingi ya kirafiki, lakini kwa hapa Karatu kumekuwa kuna ugumu kutokana na kambi yenyewe ilipo na timu nyingine nyingi hazijaanza maandalizi, zile ambazo zimeanza maandalizi zipo nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo kumekuwa kuna hiyo changamoto, lakini tunategemea kuona kwa sababu hauwezi kufanya mazoezi tu kila siku bila ya mechi, na kocha Florent Ibenge kwa sababu anapanga kikosi hiki ili kiweze kwenda kufanikiwa katika michuano ya kombe la shirikisho. Ukikaa naye, ukizungumza naye, kiu yake ni moja tu, Azam FC wafikie mafanikio ambayo hawajawahi kuyafikia. Washawahi kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC 2013-14, kama kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa washawahi kushiriki, lakini kwenye michuano ya kombe la shirikisho ambapo amekuwa akipata nafasi mara kwa mara, amekuwa Azam FC anaishia kwenye hatua za awali. Kwa hiyo kama kocha mwenye CV kubwa ambaye kashai kuchukua michuano ya CHAN akiwa na DRC, kashai kufikisha Al Hilali katika hatua ya makundi, AS Vita mpaka robo finali huko, mpaka kwenye kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo anafahamu fika kwamba hii ni nafasi yake ya kwenda kuandika historia na klabu ambayo kilio chao kikubwa ni kufika kwenye hatua ya makundi, lakini pia warudishe labda ule utawala kwenye NBC Premier League pamoja na michuano ya kombe la shirikisho ya CRDB Bank Federation.
Musa, umezungumzia hapo awali kwamba nyuzi joto 11 maana yake ni baridi kali sana, na wachezaji wengi wa Azam FC wametoka katika zile kanda ambazo kuna joto, hususan Dar es Salaam nyuzi joto 28, 27 mpaka 29. Katika mazoezi ambayo Azam wanayafanya, unaona wanahimili kiasi gani wachezaji hao hali ya hewa ya baridi katika hii wiki ya kwanza?
Wengine wamekuwa wakisema kwamba baridi ni kali, lakini unajua mwana michezo tofauti labda kama na mimi, wao wanakimbia sana yale mazoezi, kwa hiyo wanajiona tu kwamba kila saa mwili unakuwa unapata joto, kwa sababu haya mazingira wameyazoea. Wanaishi Dar es Salaam, lakini huwa wanakwenda kucheza kwenye mikoa kama Mbeya, Arusha, huku wenyewe pia kumekuwa kuna michezo ya ligi kuu na maeneo mengine yenye baridi kali sana, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania, kwa mfano nchi za kaskazini mwa Afrika wamekuwa kwenda pia kucheza mechi mbili tatu, na ndio maana katika hii pre-season mchezaji anatakiwa azoee katika nyakati tofauti. Anazoea katika ukanda wa baridi, ukanda wa joto, kwa sababu tournaments huwa zinakwenda katika maeneo mbalimbali, na mchezaji akishaanza kulalamika kwamba baridi ni kali, siwezi kufanya mazoezi, hana sifa tena ya kuwa katika kikosi. So naamini kabisa kwamba kila mtu anataka kupambania namba. Na jambo jingine kubwa kidedea, unajua hakuna mchezaji hata mmoja wa Azam FC ambaye amekatwa. Achana na Diaw ambaye ameshaondoka, amesaini huko, Jibril Sila ambaye naye pia ameshasaini klabu nyingine, lakini zile thank you bado hazijaanza. Katika position nyingi za Azam FC zina wachezaji wawili mpaka watatu. Kwa hiyo unapata picha ni kwamba na hizo signing nyingine zitakazofanyika lazima kuna panga litapita. Sasa ili asipigwe mtu panga, unaona ile determination ndani ya hapa mazoezi ya Azam FC ni kubwa, kila mtu hataki kuachwa kwenye kikosi.
Musa, nikushukuru sana kwa taarifa yako nzuri kabisa kutoka hapo Karatu na Viwanjani. Tunakupigia makofi kutokana na taarifa ambayo umetuandalia, na tunakuambia tu we kweli unastahili na kuwa na hiyo pre-season msimu huu na ikiwezekana hata misimu mingine. Musa, tutakutafuta tena kadri muda utakuwa unaendelea, utujuze kitakuwa kinajiri hapo Karatu.
Shukrani sana Ulamaid Salum.
Na ni Musa Kawambwa akiripoti kutoka Black Rhino pale Karatu, mazoezi ya Azam FC na kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa mazoezi. Kinga mkono Rashid, mmemsikia Musa, na hakuna mchezaji aliyekatwa mpaka hivi sasa, pamoja kwamba kuna usajili tena utafanyika baada ya michuano ya CHAN. Unaona jinsi ambavyo Azam FC wamejiwinda kwelikweli kwa msimu huu. Pengine ni matakwa ya mwalimu Ibenge kusema kwamba haya mashindano ya CHAN kuna nyota ambao nitakuwa nawahitaji.
Kwenye CHAN kuna vipaji vingi, na ukiangalia kama una mfuatiliaji mzuri wa CHAN unaona kuna wachezaji wengi sana wa madaraja ya juu ambao wanastahili kuja kucheza Tanzania na kucheza ligi kuu. Naamini kocha Ibenge na scout team yake watakuwa wanafuatilia kwa karibu na kujua wapi wanapotaka kujazia watu. Na kuhusu hao ambao hawajakatwa, nadhani ni swala la muda, kwa sababu mtu mwingine unajiona kabisa msimu mmoja uliopita haukuwa na nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kusema hapa siku zangu zinaanza kuhesabika, kwa hiyo unaweza kujiandaa. Japokuwa ingekuwa vizuri wao wangepewa taarifa mapema, maana waangalie fursa sehemu nyingine. Lakini uongozi una namna yake ya kuaga wachezaji wao.
Ndio.
Kwa hiyo ni mashindano, ni mazoezi mazuri ya timu, na kocha Ibenge anachotaka kubwa kwa Azam ni kuwafikisha makundi msimu huu. Atakuwa amefanikiwa sana.
Msimu huu.
Kama akifika makundi ya kombe la shirikisho itakuwa amefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana.
Kombe la shirikisho.
Mengine atakayotokea huko itakuwa ni bonus tu kwake.
Bonus tu.
Lakini kubwa hasa kwa Azam ni kufika makundi, kwa sababu kwa misimu kadhaa wanashiriki kombe la shirikisho, wanaishia raundi ya kwanza, ya pili wanatolewa. Kwa hiyo nawaona lengo hilo, lakini vile vile kuhakikisha kwamba katika ligi kuu basi warudi pale ambapo Stuart Hall alikuwa anasema wao wanabidi wacheze katikati ya hao wawili, Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Kuna kila msimu Hall alikuwa anasema kuna uwezekano mmoja atakuwa na upungufu. Kwa hiyo anakapitalize kwenye ule upungufu wa mmoja, yeye anakwenda kukaa katikati.
Anachukua
Kwa hiyo ikitokea nafasi na huyu wajua akiwa na uzembe kidogo anachukua ubingwa.
basi unakwenda pale juu.
Unaona, kwa hiyo yale ni malengo mazuri ambayo wakijiwekea Azam wanaweza kufanya vizuri zaidi msimu.
Sawa. Okay, na ukiwa bado tunaendelea kuwa na wewe viwanjani hapa, tunakwenda kupumzika kidogo, tutarudi kama kawaida, usiondoke, endelea kuwa nasi.